Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemtaja Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa kama baba wa demokrasia na aliyesimama imara kuibua viongozi wapya. Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Magufuli amesema hayo alipokuwa akilihutubia taifa katika shughuli ya kitaifa ya kumwaga Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa iliyofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam muda mfupi kabla ya kutoa heshima za mwisho, tukio ambalo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi.
Mkapa ni shujaa wangu na ni mtu muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Hata nilipopatwa na shida ama kupambana na changamoto mbalimbali, Mzee Mkapa hakuniacha. Hakuniacha kamwe, hakutaka nianguke. Alinilea kama mtoto wake.
Aidha, Mheshimiwa Magufuli ambaye ameshindwa kuzuia hisia zake na kujikuta akibubujikwa na machozi amesema kabla ya Mheshimiwa Mkapa hajapatwa na mauti, muda mfupi alizungumza naye kwa njia ya simu.
Akiwa hospitalini saa chache tu kabla hajafariki. Nakumbuka wakati nikiongea naye aliniambia, "John, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri." Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maandalizi ya msiba ambaye anawashukuru watu wote kwa namna walivyoshiriki katika msiba huo, ikiwemo kujitokeza kwa wingi kumwaga mpendwa wao hayati Benjamin Mkapa.
Mmeweza kujitokeza kwa wingi sana juzi hata jana. Nimeona pia watu wazima, vijana, hata watoto wadogo nao pia wameweza kushiriki jana, na tulitoa nafasi hiyo kwa siku hizi mbili ili kuwezesha kila mmoja kuja hapa na kuweza kumwaga kiongozi wetu. Inawezekana wapo ambao wamepata nafasi na wale ambao hawakupata nafasi, lakini nafasi hizo tunaamini wote mmeshiriki kwa namna moja au nyingine. Ndugu wananchi, niendelee pia kushukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo mmeshiriki kuratibu jambo hili. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kuwahabarisha Watanzania.
Akitoa salamu za rais na raia wa Burundi, waziri mkuu wa nchi hiyo Jenerali Alain Bunyoni amesema Warundi wameguswa sana na msiba huo na wanawapa pole sana Watanzania.
Wakiungana na rais wao, wanawaunga mkono, wanawapa pole, wanawafariji. Mheshimiwa Rais, rais wangu amenituma upokee pole kutoka kwake na faraja. Anakuunga mkono, anakufariji.
Awali waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amesoma wasifu wa Mheshimiwa Mkapa na kusema alifanikiwa kusoma katika nchi mbalimbali na kushika nyadhifa nyingi pia.
Alijiunga na shule ya Mtakatifu Francisco Pugu mwaka 1955 na kumaliza mwaka 1956 kwa ajili ya elimu ya kidato cha tano na cha sita. Alijiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda kwa masomo ya shahada ya kwanza, yani Bachelor of Arts, kuanzia mwaka 1959 hadi mwaka 1962 alipohitimu na kupata shahada ya kwanza, yani Bachelor of Arts, katika fasihi ya Kiingereza na fonetiki.
Ni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ambapo safari ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa inaanza rasmi hapa, tayari kupelekwa kijijini kwa Lupaso kwa ajili ya mazishi baada ya kukamilika kwa taratibu zote za kiserikali. Nikiripoti kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.